Sasa kuna hizi ahadi tano hapa ambazo zimeweza kutolewa na marais ama wale ambao wanagombea kiti cha urais nchini Tanzania pale. Lakini sasa kitu cha maajabu ama cha kushangaza ni ahadi ambazo zimeacha watu vinywa wazi wakibaki kujiuliza, je, huenda wakatekeleza kweli endapo watapewa ile nafasi ya kuwa rais, ama ni ahadi za kwamba wanatoa tu kwa minajili ya kwamba wapigiwe zile ambazo ni kura pale tarehe 29 mwezi wa Oktoba huu ambao tuko, ambapo Watanzania wengi wanaenda kupiga kura ili kumchagua yule ambaye atakuwa kiongozi wao wa kuwaongoza kwa miaka takriban 5 mbeleni hapo. Sasa baadhi ya ahadi nimekuwekea hapa na nitakusomea na tuzielezee kwa moja kwa pamoja, na nikwambie ni yupi ambaye amezisema na anang'ang'ania kiti akiwa yuko Zanzibar ama Tanzania kavu ama Tanganyika. Sasa nataka kuambia kitu kimoja hapa ambapo kabla hatujaendelea, kuna yule ambaye alikuwa ni aspirant pia ambaye anang'ang'ania kiti cha urais pale nchini Kenya mwaka uliopita pale ambao ilikuwa 2022, ambaye alikuwa anajiita Wajackoyah. Wajackoyah alitoka nchini Kenya na akawa anapiga kampeni ili mradi aweze kupewa kiti cha urais, na ahadi zake zilikuwa ahadi za maajabu na ahadi ambazo zilishtua watu wengi, na bado vile vile zikawa ni ahadi ambazo vijana wengi walimpenda Wajackoyah wakati ule na kusema kwamba wako tayari kukufa na Wajackoyah ili mradi Wajackoyah akuwe rais wa nchi ya Kenya. Na ahadi moja vile vile pia ikaweza kutolewa na Raila Amolo Odinga ambayo pia ilionekana kama tata vile. Sasa tuanze na ahadi ambazo Wajackoyah alizitoa nchini Kenya mwaka wa 2022, alafu nikulete kwa ahadi ambazo ziko Tanzania sahino ambazo zinafanana na zile zile ambazo Wajackoyah aliweza kuzitoa nchini Kenya alipokuwa yatafuta uungaji mkono awe rais wa nchi ya Kenya. So Wajackoyah alikuja akasema kwamba ataweka ufugaji wa nyoka ili mradi wananchi wa Kenya waweze kufuga mdudu wa nyoka kwa wingi sana, ambapo ufugaji wa nyoka huu alisema una faida mbili. Faida ya kwanza ni kukata kata yule nyoka akishakuwa mkubwa, ili mradi waweze kutransport ama kuexport nyama kwa nchi kama za China na Thailand, kwa sababu wananunua hizi mboga kwa wingi sana. Na sababu ya pili ya ufugaji wa nyoka, Wajackoyah alikuja akasema kwamba itasaidia kutoa dawa ambayo itakuwa exported pia vile vile kwa nchi zingine kama Turkey vile, ambayo itakuwa inatumika kwa minajili ya laboratory kule Turkey. So itakuwa ni dawa ambayo inauzwa ghali sana, ambapo akasema endapo itakuwa hivyo basi nchi ya Kenya itapata pesa nyingi sana kutokana na ufugaji wa nyoka. Ambayo ilikuwa ahadi ambayo ilikuwa tatanishi sana wakati huo. Ahadi nyingine ambayo alitoa Wajackoyah ni ukulima wa bangi. Ukulima wa mti ambao unaitwa bangi ndio ahadi ambayo pia ilileta utatanishi mkubwa sana nchini Kenya, ambapo Wajackoyah na kile chama chake ambacho kilikuwa kinaitwa Roots Party, yani hichi ni chama cha mizizi, Roots Party, ambapo watu wengi pia vile vile walimpiga mikiki na kumwambia kwamba huyu anataka kuleta bangi nchini, huyu anataka kufanya bangi sijui nini na nini, vitu kama hivyo, wakati tunajua wazi kabisa kwamba bangi nchini Kenya ilikuwa imekuwa illegal kule, yani hairuhusiwi. Lakini Wajackoyah akasema kwamba endapo mtanipigia kura mimi, basi nitahalalisha upandaji wa bangi, na akaongezea faida ya kusema upandaji wa bangi ni kwamba bangi hino itapandwa kwa wingi, lakini kamwe kabisa hatoruhusu watu nchini Kenya waweze kuivuta ile bangi. Lakini kitu ambacho atakifanya baada yake ni kwamba atafanya juu chini ili watu ambao wamepanda bangi nchini Kenya waweze kutumia hino bangi, ichukuliwe, ivunwe kutokana kwenye mashamba na ikuwe transported ama ikuwe exported kwa manchi mengine ambayo yanahitaji huno mti na wauze kwa pesa ambayo ni ghali. Vile vile pia akasema kwamba mti wa bangi ni dawa, hivyo basi atatengeneza viwanda nchini Kenya ambavyo vitatengeneza hino bangi, iitoe kutoka kwenye majani mabichi mpaka iweze kuwa ile dawa ambayo itaweza kununuliwa kwa bei nzuri, ili ilete iongeze ushuru ndani ya nchi ya Kenya na nchi ya Kenya izidi kuwa tajiri kutokana na mti huno wa bangi.
Ahadi nyingine ambayo aliweka Wajackoyah ambayo ilishtua vile vile pia ni ahadi ya ufugaji wa maumbwa, yani madogs. Ufugaji wa maumbwa, Wajackoyah alikuwa anasema kwamba watu wafuge mbwa zaidi wakati yeye atakuwa rais, kwa sababu mbwa wale watatumika kuchinjwa kama nyama zingine vile, kama ng'ombe na mbuzi, na zile nyama zitakuwa exported, zitasafirishwa kwa nchi zingine ambazo mbwa analiwa, na hiyo itakuwa kama sababu ya nchi ya Kenya kupata ushuru ama kupata pesa nyingi zaidi, ili mradi waweze kujielekeza na kulipa yale madeni ambayo yamerundikana nchini Kenya kwa zile nchi za ugenini kule. Raila Amolo Odinga naye pia vile vile akaja akasema kwamba naye pia anatoa ahadi ambapo mwananchi yeyote wa nchi ya Kenya atakuwa anaweza kupata takriban 5,000 kila mwisho wa mwezi, ambapo watu wengi sana waliwapiga vita ama walipiga vita ahadi hiyo. Sasa tuingie nchini Tanzania ambao wanaenda kutiki ama wanaenda kupanga ama kupiga kura, na mimi nitakuwa mmoja wapo, mtaniona kwenye debe, mtaniona tarehe 29. Sasa Tanzania nao pia vile vile kuna viongozi baadhi ambao nimekuorodheshea hapa, viongozi wanne ambao wameleta ahadi ambazo ni ahadi tatanishi nitasema. Wa kwanza huyu anajiita Kunje Musiru. Kunje Musiru amesema ya kwamba akiendapo atapewa uongozi wa kuwa kiongozi kama rais nchini Tanzania, basi atatengeneza bwawa kubwa ambalo lile bwawa la maji atalitengeneza pale ndani ya Ikulu ama kwenye ile fence ndani ya Ikulu, ambapo atahakikisha kwamba lile bwawa liko na mamba ndani yake, na mamba wale watakuwa wanatumika ama bwawa lile litakuwa linatumika kwa yeyote yule ambaye atakuwa yuko kwenye serikali yake, ambaye atakuwa anakula rushwa kwa njia moja ama nyingine, basi akijulikana atachukuliwa na kurushwa ndani ya lile bwawa, ili mradi awe chakula cha hawa mamba. Na hiyo itakuwa sababu tosha ya watu wengine kuona ile dalili ambapo ile kitu itakuwa inafanywa kwenye live stream. Wanahabari watakaribishwa ili waende wakapige video na kuzipeperusha nchini kote, ili mtu yoyote yule ndani ya Tanzania kamwe kabisa asiruhusiwe kula rushwa. Hiyo ndio ilikuwa ni ahadi yake ambayo imekuwa tatanishi kidogo. Kuna huyu wa chama cha Chauma. Chama cha Chauma naye pia vile vile ameleta ahadi na kusema kwamba ahadi yake yeye ni endapo mtu yoyote atakuwa na maradhi yoyote yule, basi akifikishwa hospitali kabla hajapewa drip ama kabla hajapewa madawa yoyote ama kabla hajaonana na daktari, basi aweze kupewa ugali ale mpaka ashibe, ndio aonane na daktari ajieleze ni kipi ambacho anataka. Na slogan yake ikawa ni kwamba ugali kabla ya drip, yani upewe ugali msosi ukule mwanzo ushibe, endapo utakuwa ni mgonjwa ndio uweze kuonana na daktari ujieleze. Sasa utata wake ni kwamba endapo mtu atakuwa mgonjwa kiasi cha kwamba atakuwa hana ile appetite ya kula, je, atapewa chakula gani mtu kama huyo? So hii ni ahadi ambayo nitatanishi kidogo kutokana na chama cha Chauma, lakini kwa sababu ameisema na sisi si wachoyo kuielezea hapa, na wewe ukiwa mmoja wapo ambao umeipenda, basi mpe kura yako. Ukulima wa bangi. Ukulima wa bangi umetolewa ama ni ahadi ambayo imetolewa na Said Said ambaye anang'ang'ania kiti cha urais kule sehemu za Zanzibar, ambapo amesema endapo yeye atapewa nafasi ya kuwa rais wa Zanzibar pale amtoe yule Hassan Mwinyi, basi ataruhusu ukulimaji wa bangi, watu kutoka Zanzibar na Tanzania waweze kulima bangi kwa wingi na iweze kuuzwa nje ya nchi pamoja na nchini pale, iweze kutoa mazao makuu, na hiyo itasababishia kuleta ushuru ama kuleta fedha nyingi sana ndani ya nchi yake na kulipa yale madeni ambayo nchi inadaiwa Tanzania. Kuna huyu mwingine naye pia vile vile ambaye ametoka kwenye chama cha Makini. Chama cha Makini amekuja amesema kwamba kila mwananchi ndani ya Tanzania pia vile vile kila mwezi atakuwa anapewa pesa takriban 500,000, 500,000, hii ndio Tanzanian money, atakuwa anapewa hizi pesa ili mradi aweze kujikidhi kimaisha, ambapo hino ahadi iliweza kutolewa na Raila Amolo Odinga wakati ule pale Kenya, na ahadi ya kuvuta ya kupanda bangi pia vile vile iliweza kutolewa na Wajackoyah nchini Kenya. So unaona ni ahadi ambazo ni tatanishi ambazo Zimetolewa na hawa baadhi ya wagombea urais ndani ya Tanzania, ambapo sasa tumebakia takriban siku 28 tu peke yake, ambapo watu wataelekea kupiga kura Tanzania hapa. Na vile vile ni kuambia kwamba kama umependezewa na ahadi yoyote ile ya mwanasiasa yoyote ile, basi usisite kumpigia kura endapo wewe hautakuwa miongoni ya wale ambao wanasema kwamba no reform no election, kwa sababu wale ambao wanasema no reform no election wamesema kwamba hiyo siku hawataingia kwenye vituo vya upigaji kura, lakini vile vile wakasema kwamba wataenda mitaani kuhamasisha watu wasipige kura. So ni wanasema kwamba ni haki ya kidemokrasia yako kupiga kura, so utachagua mwenyewe, utatoka kwa nyumba yako ukapige kura, urudi nyumbani, well and good. Utasema kwamba hutaki kwenda piga kura, well and good. Utasema no reform no election, well and good, it's up to you. Ni wewe mwenyewe na maamuzi yako wewe mwenyewe. So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.